Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 inayocheza mchezo wa kujipima nguvu wa vijana wenzao kituo cha kulea vipaji vya mchezo wa Simbion katika uwanja wa Karume, Dar es Salaam, na timu hizo kwenda sare kutofungana. Mchezo huu ambao ulikuwa wa kuvutia ni moja ya maandalizi ya mchezo wa timu ya Serengeti Boys dhidi ya Shelisheli wa kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika uliofanyika Juni 26 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu wa timu ya soka taifa ya Tanzania Bakari Shime anaelezea maandalizi ya mchezo huo pamoja na mapungufu ambayo anayendelea kuyafanyia kazi.
Tunategemea kwamba kwanza tuende vizuri, tuhakikishe kwamba haturuhusu goli la ugenini, lakini pia tufunge magoli mengi. Kwa hiyo tunaonekana tuna uwezo wa kufunga magoli mengi, lakini tuna matatizo la kuruhusu magoli, na ndio maana katika mchezo wa leo tumejaribu sana kuangalia kama tunaweka nguvu kwenye kuzuia kwanza, tuone namna gani tuweze kuruhusu goli, alafu then tufunge magoli kama ilivyo kawaida yetu.
Hii ni mwanzo tu, ila tunawaahidi Tanzania tutafanya vizuri.
Tunajifunza, tunaona makosa yetu yako wapi ili tujipange zaidi ili tuende kupambana.
Naam, basi kwa habari hiyo tunapumzika kidogo, tukirejea tuingie katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema kuangazia vichwa vya habari tu japo kwa dondoo yale yaliyojiri leo katika studioni. Asante.